Tangazia mateka uhuru wao na kutangaza mwaka wa Bwana uliyekubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, vazi la sifa badala ya roho nzito. Haleluya! Fungwa na haujui kama umefungwa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unaishi kawaida, maisha yako ni ya kawaida, lakini umetekwa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Uzinzi ambao unaufanya ni gereza ambalo limekufunga. Uchawi ambao unaufanya ni gereza ambalo limekufunga. Miungu ambayo unaiabudu ni gereza ambalo limekufunga. Pombe ambazo unalewa ni gereza ambalo limekufunga. Umbea ambao unaufanya ni gereza ambalo limekufunga. Sikiliza, iko neema ya Mungu jioni ya leo, iko neema ya kukutoa huko ambako umefungwa. Yuko Kristo amefunuliwa kwa ajili yako jioni ya leo. Yuko Kristo ambaye amefunuliwa kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Anasema amekuja kuondoa roho nzito, anakupa roho ya nyama, roho iliyopondeka, anakupa roho ya vazi. Haleluya, anakupa vazi ya sifa badala ya roho nzito. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yawezekana maisha yako unaishi ni maisha ya kubahatisha, haujui utaishije, hauna uhakika na maisha kwa sababu hauna Yesu. Haleluya.
Amen.
Neno linasema amekuja kuondoa hiyo roho nzito, amekuja kuondoa hiyo roho ya mashaka, amekuja kuondoa hiyo roho ya hofu, amekuja kukupa roho ya sifa, amekuja kukupa roho ya ujasiri, amekuja kukupa kusonga mbele, amekuja kukupa kuendelea.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanafunzi wanamwambia sisi ni uzao wa Ibrahimu, hatujawahi kuwa watumwa, hatujawahi kuwa watumwa. Kwa nini useme tutawekwa huru? Tukifahamu neno, tukifahamu kweli tutawekwa huru. Yesu hapa hatukuelewi. Kwa nini useme hivi? Yesu anasema amini amini nakwambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Amen. Oh yes.
Hasemi kwamba kila ambaye atendaye dhambi ni rafiki wa dhambi. Hapana, anasema kila anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi na ametekwa, yuko kwenye magereza.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Tafakari hapo ulipo, magereza yako ni nini? Yamkini magereza yako ni kuchukua waume za watu. Yamkini magereza yako ni uchawi.
Amen.
Umekuwa mchawi mpaka umetesa kijiji. Hiyo ni magereza.
Amen.
Sikiliza, Yesu amekuja jioni ya leo, amekuja kukuweka huru toka huko kwenye magereza.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yamkini magereza yako ni kwenda kwa waganga, ni kwenda kuabudu sanamu.
Amen.
Umekosa tumaini kwenye maisha, unakimbilia kwa waganga, unajua huko ndiko kwenye majibu. Sikiliza nikwambie, huko hakuna majibu. Majibu pekee yako kwa Yesu. Kimbilia kwa Yesu, ndiko kuna majibu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa Yesu ndiko kuna majibu ya maswali yako, ndiko kuna majibu ya shida zako.
Oh yes. Oh yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Yes. Oh yes. Amen.
Mstari wa mwisho anasema ya kwamba basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Mtazame jirani yako, mwambie mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli.
Bwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli.
Mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Na huyu mwana ni Yesu Kristo ambaye aliacha enzi, akaacha utukufu, akasema hapana, siwezi nikakaa mbinguni kikalizika, lazima nishuke. Kuna wanakiruya kule wanateseka, kuna wanakiruya wako kwenye magereza, kuna wanakiruya wamefungwa, kuna wanakiruya wamekuwa ni mateka wa dhambi.
Amen. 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 Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes.
Lazima niende, lazima niende kuwaweka huru.
Amen. Amen. Amen.
Yesu akaacha enzi, Yesu akaacha utukufu, akashuka kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Iko neema jioni ya leo kwa ajili yako unayenisikia.
Amen. Amen. Amen.
Yamkini umefungwa, umeteswa sana na dhambi. Leo ni mwisho. Mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Yesu yuko hapa jioni ya leo, yuko kwa ajili ya kukuweka huru, yuko
Hallelujah. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwana akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli.
Amen. Amen.
Hautakuwa chini ya utumwa wa dhambi.
Amen.
Hautakuwa chini ya sheria mwana KURUYA.
Amen.
Hautakuwa chini ya mganga. Kama vile ambavyo mganga anakuamulisha, anasema kalete kuku, na wewe unaenda kuleta.
Amen.
Kalete mbuzi, unaenda kuleta. Yamkini hata kwako hujawahi kuchinja mbuzi, familia yako ikafurahi, lakini umepeleka kwa mganga. Kwa mganga hakuna faida. Yuko Yesu akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli.
Oh yes. Amen.
Akikuweka huru, anaingia kwenye maisha yako,
Amen. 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 Haleluya watu wa KURUYA. Bwana asifiwe watu wa KURUYA.
Amen.
Haleluya watu wa KURUYA.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kuna watu wengine hawataki kuitika. Na sijui ni kwa nini hutaki kuitika. Kwa sababu kama neno la Mungu limesema kama Yesu akiwaweka huru, mnakuwa huru kweli kweli, kwa nini unaogopa tena kuitika?
Oh yes.
Hata kama wamekutisha kwamba ni miaka mingapi umekaa kanisani, mbona ufanikiwi, mbona ufanyi nini? Unajua ni kwa nini anafanikiwa? Ni kwa sababu akikudanganya kwamba ukija kwangu na kuku litakusaidia ufanikiwe. Unapeleka kuku, anakula, ananenepa, anafanikiwa yeye, na wewe unabaki unaendelea kukondeana na kukaa na kuendelea tu kushangaa na kuanza tu kuangalia.
Amen. Amen.
Alafu unamuuliza imekuwaje? Anakuambia yule ulimleta alikuwa si rangi ile ninayotaka, kalete wa rangi nyingine. Anaendelea kufaidika yeye.
Amen.
Umewapelekea pesa, umepeleka vitu vingi, lakini nataka kukuambia jioni ya leo tuliokuja mahali hapa kuzinena habari za Yesu, si watu wenye shida, si watu tuliopigwa na maisha, si watu tuliotafuta pesa, ni watu ambao Yesu ametuweka huru na sisi tuko huru kweli kweli.
Amen. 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 Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unaweza ukawa uelewi.
Amen.
Wengine wamekutisha, wamekuambia watoto wamefanikiwa kufika walipofika kitaaluma ni kwa sababu ya waganga. Ulisikia wapi? Nimesoma mpaka mwaka huu unafika, wenda ni mwaka wa 20 unaenda nikiwa nasoma. Sijawahi kukutana na aliyefanikiwa kwa sababu ya waganga. Wanaenda kwa waganga, maisha yao ni mafupi, siku zao zinahesabika.
Oh yeah.
Lakini nataka kukuambia jioni ya leo tumekuja kukuletea habari za mwanaume wa wanaume, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, Bwana mfalme wa vita, Yesu Kristo, yeye ambaye alichukua mauti, yeye ambaye alichukua korona, yeye ambaye kabla korona haijatajwa yeye alikuwepo.
Amen. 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 Oh yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Mwambie jirani yako ni lazima uwe huru kweli kweli.
Lazima uwe huru kweli kweli.
Ni lazima uwe huru kweli kweli.
Ni lazima uwe huru kweli kweli.
Mwambie unajua siri ya kuwa huru kweli kweli
Unajua siri ya kuwa huru kweli kweli ni kumpokea Yesu,
ni kumpokea Yesu. Si yule ambaye tunamnena tu, si yule ambaye tumetumwa kumsema tu, ni yule ambaye tumemwona kwenye maisha yetu akitenda.
si yule. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe una Yesu ambaye umesimuliwa na mchungaji wako, na ndio maana hakutendei, na ndio maana hakutokei. Maana alipomaliza kukueleza habari zake kuchukua hatua ya kumkubali, ukabaki kutembea na Yesu akusimuliwa. Lakini jioni ya leo na siku hizi 5 tumekuja kuiambia KURUYA kwamba yuko Yesu ambaye akiingia ndani yako, akiingia ndani yako, akiingia ndani yako, wanataka ninavyosema hivi moyo wako ufunguke na kusema ndio kwa huyu ambaye akiingia ndani yako unakuwa huru kweli kweli.
Amen. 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 Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ni swala tu la kuamua. Unadhani lazima kuolewa na mwanaume mwenye wake wawili, wewe unaenda kuwa watatu?
Amen.
Kwani ni lazima? Ni kuamua tu. Lakini kama una Yesu ni lazima.
Amen. Amen.
Kama una Yesu ni lazima. Lakini kama una Yesu ni kuamua tu.
Utafute kwanza ufalme wake, hizo zingine ni ziada tu, ni ziada tu, ni vitu ambavyo si vya thamani sana kwenye maisha ya ufalme, kwenye ufalme wa Mungu wetu. Utajiri si kitu cha thamani sana, ni kitu ambacho kipo, unakuwa nacho tu. Kufanikiwa si kitu ambacho ni cha kuhangaikia, kipo, lakini kitu kikubwa ni ufalme wake kwanza, hivyo vingine unavipokea kama ziada. Kwa hiyo unashangaa umeteswa na ziada. Ziada imekupeleka umeenda kuzini na waganga, ziada imekupeleka mwili wako umeenda kuchongwa chongwa. Hata ng'ombe ambaye anakula majani usiku na mchana hakubali kukatwa katwa na viwembe ovyo. Kwa nini wewe unakubali? Ni kwa sababu upo kwenye gereza. Lakini jioni ya leo tumekuja kukuambia ya kuwa yuko Yesu.
Amen. Amen.
Yuko Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yuko Yesu.
Amen.
Yuko Yesu ambaye kufaulu kwa mtoto wako hahitaji akakatwe katwe na viwembe.
Amen.
Ni viwembe tu ambavyo vinauzwa dukani. Kama wangekuwa na uwezo wangekuwa wanatengeneza viwembe vyao.
Oh yes.
Hakuna chochote ambacho wanazalisha, lakini wanakuahidi kwamba nitakupa, nitakupa. Yuko yeye ambaye ni mmiliki wa mbingu na nchi, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu.
Amen. Amen.
Fungua moyo wako, mwambie nakuhitaji Yesu.
Amen.
Na isikupe shida, watakuambia nini? Hatujaja kuhubiri kwa ajili ya dini fulani.
Amen.
Hatujaja kuhubiri kwa ajili ya watu fulani. Tumekuja mahali hapa ni wanafunzi, wengine ni wa TAG, wengine ni wa EAGT, wengine ni wa KKT, wengine ni wa Katoliki, wengine ni wa AIC, wengine ni wa kanisa la Jeshi la Wokovu na makanisa mengine mengi. Lakini kilichotuleta ni kitu kimoja, kwamba yuko Yesu ambaye ukimpokea unaishi maisha ya raha.
Amen. Amen.
Na tukwambia habari ambazo tumesimuliwa, ni habari ambazo tumeziona, ni maisha ambayo tumeyaishi. Tumemwona Yesu ambaye wakati wazazi wetu wakiwa hawapo, watu wakiwa wanafikiri kwamba kwa sababu sisi ni yatima basi ndio mwisho wa maisha yetu, yeye akatuinua na kutusaidia, na tumeendelea mpaka leo ndani ya huyu Yesu. Tuko tuna nguvu, tuko tunang'aa. Wako wengine ambao wana wazazi wawili lakini hawajaweza kuwa hivi ambavyo tuko. Ndio Yesu ambaye tumekuja kukuambia.